Utajuaje kama mwenzi wako, mpenzi, mke au mume ana commitment kubwa kwenye mahusiano yenu? Ni vitu gani utaviangalia ili uweze kujua kuwa ama kweli amejidhatiti sana kuwa na mimi kwenye mahusiano? Ni vitu gani utaviangalia? Pengine wewe mwenyewe unaweza ukawa unajitathmini na kuangalia una haja ya kuongeza commitment kwenye mahusiano yenu, lakini haujui uanzie wapi, haujui umtathmini mwenzi wako kwa namna gani. Unapoyatathmini mahusiano yako haujui uyatathmini kwa namna gani. Watafiti wanasema kwamba ni kweli hatuwezi kufanya vitu kwa 100% katika ufanisi, ni lazima zitakuwa pungufu. Lakini wanasema hivi, kama utajidhatiti, utajikomiti kwenye mahusiano yako angalau kwa 80%, basi utakuwa na uhakika kwamba mahusiano yako yatadumu na yatakuwa ya kuridhisha. Kwa hiyo kama unataka mahusiano yako yawe ya kudumu na ya kuridhisha, jidhatiti, jicommit kwa zaidi, kwa kuanzia 80% na zaidi. Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Sayi, ni mtaalamu wa mahusiano na ni mwalimu wa masuala haya ya mahusiano. Nataka leo nikupe kanuni na msingi muhimu sana wa mahusiano. Moja ya kanuni au msingi au nguzo kubwa sana ya mahusiano ni commitment. Inaweza ikawa ni mara nyingi sana umesikia juu ya neno commitment au kujidhatiti. Takwimu zinaonyesha mahusiano mengi sana yanavunjika kwa sababu ya kukosekana kwa commitment ndani ya mahusiano. Sasa leo nipo na kuangazia swala la commitment ndani ya mahusiano yako. Kuna vipengele vitatu ambavyo ni muhimu sana kuviangalia aidha kwa mwenzi wako na kwako mwenyewe katika kutathmini hali ya mahusiano yenu kuhusu commitment. Tuna kipengele cha kwanza, cha pili na cha tatu. Lakini kipengele cha tatu ni kipengele muhimu sana na ni kipengele ambacho wengi wameshindwa kukifikia, na ni kipengele kinachoonyesha kweli mtu huyu amejidhatiti na ana upendo wa kweli kwenye mahusiano yangu. Kipengele hicho cha tatu. Basi nitaanza kipengele kimoja baada ya kingine na kuomba endelee kunisikiliza ili uweze kunufaika na vipengele hivi kuhusu commitment. Mahusiano ni msingi sana wa maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ni social being. Mwanadamu ni mtu ambaye anahitaji kuishi katika maisha ya jumuiya, na hakuna maisha ya jumuiya kama hakuna mahusiano ya aina moja aina nyingine. Na moja ya mahusiano ambayo tunayatazama ni mahusiano ya mke na mume. Ni moja ya mahusiano ambayo yanahitaji commitment ya hali ya juu sana. Ukumbuke kuwa mahusiano haya, mahusiano ya mtu mke na mtu mume, au mahusiano ya ndoa, mahusiano ya mapenzi, ni mahusiano ambayo yanabadilisha sana maisha yetu. Ni mahusiano yanayo shape sana maisha ya watu. Ni mahusiano yanayojenga na kubomoa furaha zetu. Lakini haya ndo ambayo ni moja ya vitu vinavyochangia kwenye maendeleo ya mtu binafsi. Kuna wengine wasingekuwa hapo walipo kwa sababu ya mchango wa mahusiano na watu fulani walioko nao sasa hivi. Hata wewe pengine maisha ulionayo sasa hivi ni impact au ni matokeo ya mahusiano na mtu fulani uliye naye sasa hivi. Kuna umuhimu sana wa mahusiano na lazima tuweke nguvu kubwa kwenye mahusiano. Mahusiano ni two-way relationship. Mahusiano ya ndoa ni two-way relationship. Manake kama mmoja atakuwa na commitment kubwa, mwingine asiwe na commitment, maana yake haya mahusiano hayataweza kudumu na hayatokaa muda mrefu. Lakini kama wote mtakuwa na commitment, yatakuwa ya kudumu na ya kuridhisha sana. Kwa hiyo unaposikiliza video hii, hakikisha kwamba unapojaribu kuangazia commitment ya mwenzako, unapojaribu kutathmini commitment ya mwenzako, tathmini na commitment yako kwenye mahusiano hayo. Na wewe angalia ni maeneo gani una nguvu katika kuwekeza commitment na maeneo gani umepungua ili uweze kuboresha zaidi. Nimesema commitment tunaiangalia katika mambo matatu, na jambo la kwanza ni commitment ya mtu binafsi kwenye mahusiano. Hii tunasema personal commitment into the relationship. Hii ni aina au ni namna ya commitment ambayo inampa mtu msukumo wa ndani, haja ya ndani ya kuonekana kuwa anayataka mahusiano, anayahitaji mahusiano. Kwa hiyo commitment itaanza kwa sababu amepata ile nguvu, amepata ari, amepata haja, uhitaji wa kuyahitaji yale mahusiano ambayo mko nayo. Kwa ni lazima uangalie hapo kujua kama ni kweli amejidhatiti. Kwa kama hana ari, hana haja na mahusiano hayo, sio rahisi sana kusema huyo mtu amejidhatiti. Na personal commitment au commitment ya mtu binafsi kwenye mahusiano tunaweza kuiangalia katika mambo mbalimbali, karibu mambo matatu, lakini nakupa machache. Jambo la kwanza, angalia kwenye akili yake. Kwa lugha rahisi au nyepesi, angalia ni kwa kiasi gani maamuzi anayoyafanya kwenye mahusiano yenu ni maamuzi ya kujenga na si kubomoa. Kila mmoja ana uwezo wa kujua mema na mabaya, ana uwezo wa kutambua kilicho chema na kibaya. Kwa hiyo yakifanyika maamuzi ambayo si mazuri kwa ajili ya mahusiano yenu, utafahamu, haijifichi. Kama maamuzi ni threatening kwenye afya ya mahusiano yako, iko wazi, itajulikana. Kama ni mazuri yale maamuzi, jinsi alivyowekeza akili yake itakupa wazi kuwa mtu huyu amejidhatiti. Lakini pia kwenye engo nyingine tunaangalia jinsi ambavyo anamshukuru Mungu kwa mahusiano alionayo. Mara nyingi sana watu husema muone mkeo kama zawadi kutoka kwa Mungu, muone mume kama zawadi kutoka kwa Mungu. Manake nini? Wanataka kukupa moja ya ishara ya kuonesha kuwa umejidhatiti ndani ya mahusiano. Mtu aliyejidhatiti ndani ya mahusiano katika namna ya binafsi humshukuru Mungu kwa sababu ya mahusiano aliyoyapata. Hii ni ishara kwamba anapata hisia positive ambazo ni za kujenga mahusiano. Na engo ya pili, utaangalia namna anavyoweka juhudi katika kuendeleza upendo. Neno la Mungu linasema zaidi ya yote iweni na juhudi sana katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Hii ina maana gani? Anaposema wekeni juhudi sana katika kupendana, manake hauwezi ukaweka juhudi kwenye kitu ambacho hujajicommit nacho. Kwa hii ni ishara ya kwamba mwenzi anapoweka jitihada za kuonesha upendo ndani ya mahusiano, ni moja ya ishara ya kwamba anaonesha viwango vya commitment. Kipengele kingine cha personal commitment kwenye mahusiano ni hope, matumaini juu ya mahusiano yenu kwa wakati ujao. Mungu anasema hivi, ninajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za baadaye. Manake kwamba kama mahusiano yenu yatakosa future plans, mipango ya wakati ujao, yana lack purpose, yamekosa vision, ni kwamba hayo mahusiano yenu commitment yake ni questionable. Kwa hiyo ni lazima muwe na future plans ambayo kila mmoja itaashiria kwamba amejidhatiti kwenye hayo mahusiano. Kuna vitu vingi sana vya kuangalia ikiwemo huruma alionayo mwenzi, au wewe una huruma kwa mwenzi wako kwa kiasi gani. Kwa mfano akiumwa, wewe unaichukuliaje? Inakuingia vipi? Hiyo ni moja ya, lakini pia namna gani mnaheshimiana ndani ya mahusiano yenu. Manake kila mmoja anaijua heshima, kila mmoja anaijua dharau jinsi ilivyo. Okay, ni kwa namna gani mnaheshimiana ndani ya mahusiano?
Kuheshimiana ndani ya mahusiano na kuyaheshimu mahusiano yenyewe ni moja ya ishara ya commitment ndani ya mahusiano. Kama mtu anayadharau mahusiano moja kwa moja, there is no commitment. Na jambo lingine ni jinsi ambavyo ana hamu na wewe. Nikisema ana hamu na wewe, hii inathibitika kwa wale wenzi ambao unakuta wameachana. Ukimuuliza anakuambia, mimi nilianza kuona kama ana lose interest na mimi. Anaanza kupoteza upendo. Nilianza kuona kama upendo unashuka. Alafu baadaye ikawa hivyo. Kumbe ni kwamba moja ya vipengele ambavyo vinaashiria kwamba kulikuwa na commitment au hakuna ni hali ya kuhitajiana ndani ya mahusiano. Maana yake hamu alionayo, muunganiko wa kihisia. Kwa sababu anapoanza kupoteza upendo anaanza kupoteza interest, maana yake anaanza ku lose bond. Kwa ule muungano wa kihisia ambao huwa unatokana na higher level of commitments kunakuwa haupo. Kwa hiyo tafsiri yake moja kwa moja kunakuwa kumepungua au hakuna kabisa mahusiano, hakuna kabisa commitment au haikuwepo kabisa, au ilikuwepo lakini kwa level za chini sana. Hayo ni moja ya mambo ambayo unaweza ukaangalia kwenye upande wa personal commitment. Lakini kipengele kingine ambacho nilikuambia, au namna nyingine ambayo nilikuambia ni kujidhatiti katika uwajibikaji. Sasa kujidhatiti katika uwajibikaji maana yake mwenzi anapata hisia za kwamba anapaswa kuwajibika kuyatunza mahusiano. Anajua kwamba hapa niko obligated kwa ajili ya kuyafanya haya mahusiano yaweze kwenda mbele. Manake hapa tunakuja tunaziangalia tabia zake, je, zinaakisi kujidhatiti kwake? Kwa hiyo tabia nzuri na mbaya, tabia za kujenga na za kubomoa tunazijua ndani ya mahusiano. Kwa mfano, akiwa na tabia ya ulevi na wakati wewe unamwambia kuhusu tabia hiyo lakini haonekani kukuwa anaguswa na tabia hiyo, maanake moja kwa moja kwamba hajajicommit kwenye kuyafanya mahusiano yaendelee kuwepo, kwa sababu as long as tabia hiyo mbaya itaendelea kuwepo itakuwa threatening kwenye mahusiano. Kwa hapo nimechukulia mmoja wa tabia, lakini pia ipo katika kutimiziana mahitaji, ipo katika kutimiziana haja zenu kihisia. Hii inaingia kwenye sehemu ya uwajibikaji katika kufanya mahusiano yaendelee kukaa. Kwa kama mwenzi anapata ule msukumo na ile hali ya kwamba mahusiano haya anatakiwa kuwajibika kuyafanya yaendelee kuwepo, itaweka nguvu ya kufanya mkatishe hata sehemu zilizo ngumu sana kukatisha. Itafanya muendelee kudumu na kuwa na ridhiko, kwa sababu kila mwenzi anapata msukumo wa kuyafanya mahusiano yaendelee kuwepo, lakini katika engo ya uwajibikaji na katika engo ya tabia. Hiyo ni moja ya kipengele kinachoashiria commitment. Lakini kipengele kingine ambacho ndo kipengele cha tatu, na nilikwambia hiki ndo kipengele ambacho wengi wameshindwa kukitimiza, na wakikitimiza kinawaletea shida sana kama mahusiano hayo hayatakuwa halali au unakitekeleza katika mazingira yasiyo halali. Hii ni commitment katika uwekezaji ndani ya mahusiano. Ulishawahi kuona mtu ambaye anamsomesha mpenzi wake? Ulishawahi kuona mtu ambaye anamfungulia duka mwenzi wake? Ulishawahi kuona mtu ambaye analipa ada za watoto wa mpenzi wake? Ulishawahi ona mtu ambaye anamjengea nyumba mke au mume wake? Anatolea ada mume au mke wake? Anamnunulia usafiri mume au mke wake? Mimi nakumbuka kuna wakati fulani mama mmoja alikuja akaniambia, nasikitika sana na siamini kama hiki kimetokea, kwa sababu huyu mtu nilikuwa nimeamua awe mume wangu kabisa. Nikathubutu kutoa mshahara wangu mfukoni ili nimsaidie kununua pikipiki ambayo itakuwa inamuondoa hapa kwenda kazini kwake na kumrudisha, kwa sababu alikuwa anafanya kazi umbali mrefu. Kwa niliamua kumsupport kwa kutoa hela yangu mfukoni ili aweze kununua pikipiki ili iweze kumsaidia. Lakini na kufanya yote hayo hajathamini, na sasa hivi hatuko pamoja. Manake alinipa haya mazingira wakiwa tayari wameachana.
Kwa nini? Hii ni level ya juu sana ya commitment. Kwa hiyo onyo lake ni kwamba hupaswi kuifanya ukiwa nje ya mahusiano halali, aidha mahusiano ya ndoa au mahusiano yoyote ambayo, lakini namaanisha mahusiano ya halali. Na mahusiano ya juu kabisa ya halali ni mahusiano ya mke na mume katika ndoa. Kwa hiyo katika ngazi hii ya commitment utaona jinsi mtu alivyowekeza nguvu yake, muda wake, energy yake na materialistic, jinsi alivyojiwekeza ndani ya mahusiano. Pengine anaweza akawa amekujengea nyumba, amekufungulia duka, akakununulia usafiri, anakusomeshea watoto, anafanya, amewekeza, anatenga muda, tenga nguvu yake kusaidia kufanya, ni kwa sababu ana level ya commitment kubwa sana inayofanya aonekane kwamba amejidhatiti kwa level za juu sana. Na hii ndo hatua ya mwisho kabisa ya kutoa ishara kuwa mtu huyu amejidhatiti. Hivyo basi, unaweza ukajitazama na ukajichunguza, ukajitathmini na ukamtathmini mwenzi wako kuwa je, ana hizi ishara zote tatu na vipengele vyake vya kuwa amejidhatiti kwenye mahusiano mlionayo, au bado kuna haja ya kuboresha baadhi ya sehemu ambazo zimepungua. Kama umependezwa na video hii na unaona itakusaidia, basi usisite kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, kulike pamoja na kucomment, lakini usisahau kushare na wengine ili na wao waweze kunufaika na ishara hizi zitakazoonesha commitment kwenye mahusiano. Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Sayi, ni mtaalam na mwalimu wa masuala ya mahusiano. Karibu sana, bye bye.